While initially many urban residents were struggling to pay rent, a majority of Kenyans are now incapable of buying food, servicing loans, buying medicine for themselves and their families, as well as paying for electricity, gas, kerosene, or even charcoal.
Ni kama watu wameskip meals zingine ndio tu in order to survive. So hata sisi hapa saa zingine unapata ni ngumu.
Sana sana kile kinatumika kwa kila nyumba ni kitu kama mafuta ya kula. Sasa hii imeenda zaidi juu. Aya, unga iko zaidi juu. Hakuna kitu naweza sema ati iko rahisi. Mimi sijaona kitu iko rahisi. Maybe tuseme chumvi juu. Chumvi nayo ikuliwi, unaweza kula chumvi aje?
Enyewe maisha imekuwa imeenda juu sana.
Increase in the cost of living can be attributed to a combination of external as well as domestic factors.
Maembe unasikia yule mtu ako nayo anauza kama 200 kilo moja, yeye ananunua 150 na inaoza kama nusu yake. Unasikia akinunua kama kilo 200 anauza kama kilo 90, almost 110 kilos anapoteza sababu customer ni wadogo. Kwa hivyo inaiva, inakuwa overripe, inabidi.
During a spot check by K24 Business, most traders can barely make sales because Kenyans have reduced their spending.
Kama hii maembe, it has to be transported all the way from Garissa to Nairobi. Sasa ukiangalia hiyo price, then labor, ukiongezea labor juu pia wenye wanachuna huko shambani wanasema maisha iko juu, so you have to dig deeper in your pocket to pay them.
Sasa kama mtu alikuwa amezoea kununua kilo, unapata sasa ananunua half.
And recently, we visited Kamukunji Market. Juakali sector consists of close to 13 million informal workers. That's approximately 83% of the country's labor force, injecting close to 34% into the country's GDP, a large sector that is contributing to Kenya's economy.
Because it was COVID. After COVID, petrol now is lifting the ban, but it is not going to help us.
This sector has had a number of challenges, including lack of proper working conditions. The industry is also facing stiff competition from local and imported factory-made products, leading to reduced markets for local Juakali products. However, recently the Ministry of Trade lifted the ban imposed on scrap metal. This could have typically made the Juakali sector happy, but the Secretary General Kamukunji Market, Tom Mboya, has a different view.
Hiyo nafasi ambao wanaambiwa watu waende wakate license itapatia wale wako na pesa ndio waende wakate license, lakini the ordinary man ambaye anaishi hapa chini jua kali hatapata hiyo nafasi.
Juakali artisans have since had to increase prices of metal products.
Pia mabati bei yake imepanda, so imebidi tupandishe customers na customers hawakuwa na hiyo pesa.
As the informal sector workers complain about their woes, we sought to know whether the formal sector is any better. This is Jacqueline Mugo, the Chief Executive Officer of Kenya Federation of Employers. We were curious to know how the sector is performing.
Looking at the informal economy and looking at ways to support it to grow and to formalize in a way that makes sense to us.
But are traders ready to celebrate this Labor Day?
Saa hizi hatuwezi sema tuta celebrate kitu kwa sababu saa hii sisi wenyewe tunaumia, hatuna mapato mazuri.
Kenyans can only hope for a better economy, perhaps in 2023. Linda Koskei, K24, The Loop.